Kwa majina naitwa Mariamu Yohana Monjesa, ni mratibu wa TASAF halmashauri ya mji wa Njombe. Kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini, TASAF imeleta mradi wa tunaita mradi wa Iga wa kuinua kipato kwa walengwa, ambavyo mradi huu tumepata kwenye kata ya Ramadhani ambacho ni Wikichi na Itulike Amani, pamoja na kijiji cha Magoda kilichopo kwenye kata ya Uwemba, ambapo kwenye vijiji hivyo vitatu tuna jumla ya walengwa 191 ambao watanufaika kwenye mradi huu wa kuku, ambapo walengwa hao wapo kwenye vikundi vyenye watu wasiopungua 10 mpaka 15, ambavyo kwa mradi huu kila mlengwa atapata kuku wasiopungua 10. Lengo la mradi huu ni kuwainua hizo kaya maskini tulizonazo kwenye vijiji hivyo ili waweze kuboresha maisha yao. Tunawaletea kuku wa kienyeji, kuku wa kitaalamu lakini kwa malengo, ambapo sisi kama ofisi ya TASAF tutakuwa tunafuatilia, lakini pia tukiwa sambamba na afisa mifugo, ambapo walengwa wetu wanaendelea kupewa elimu ni namna gani kuboresha mazingira ya kufugia ili wapate matokeo mazuri kwenye kufuga huko. Tunaamini kuanzia sasa tunapogawa kuku hawa mpaka baada ya miezi kadhaa, kwa sababu tunagawa kuku ambao ni wakati size ya katikati, ambapo wanapopewa wanapewa sambamba na vyakula vya kuanzia pamoja na madawa. Kwa tunaamini haitakuwa changamoto kubwa sana kwa kufuga, hivyo watafuga kwa muda mfupi, naamini baadaye yatapatikana matokeo mazuri, walengwa wao waweze kujiinua kiuchumi, kuinua kipato chao ili watoke kwenye hilo kundi la kaya maskini na kuweza kujimudu kwenye maisha. Wito wangu kwa walengwa wao ni kwamba mradi huu wauchukulie ni mradi mzuri, lakini pia wakiweka malengo kwenye kufuga, naamini mradi huu utawainua kiuchumi na watatoka kwenye hizo kaya maskini. Kwa hiyo tu ni kufuga kwa malengo ili kutimiza yale malengo ambayo yamekusudiwa. Kwamba mtu labda atafuga sasa hivi, baada ya miezi 6 tumkute labda ana kuku 20, kuku wangapi. Yaani waje kuwa wafugaji. Lakini pia wakiwa wafugaji pia wakulima, tunaamini wataondoka kwenye hilo kundi la kaya maskini na kuweza kujimudu wao pamoja na familia zao, kusomesha watoto, kupeleka shule watoto, kupeleka kliniki, lakini kuboresha makazi, lakini pia kujimudu kwenye kupata chakula. Naamini kile chakula kwamba kwa maisha ya kawaida mtu anatakiwa kupata chakula mara tatu. Kwa hiyo wawe na uwezo wa kujimudu mtu kupata chakula mara tatu, kwa maana ya asubuhi, mchana pamoja na jioni.